Masala ya kwamba kila mtu ataupata ule usiku au anaupata baadhi ya watu fulani, aljawab, dunia nzima wataupata ule usiku, dunia nzima, iwe wale watu ambao wanaanza mwanzo, ambao sijui Australia sijui au ni sijui nchi gani inaanza mwanzo, alafu wao wakifika asubuhi, sisi ndo tumeanza usiku wetu, vovote itakavyokuwa, madhali wao washaanza kuingia usiku pale kwao, na siku ile ndo ikawa kwenu usiku wa Lailatul Qadri, maanake wao wametuanza, wametutangulia katika usiku ule, na sisi tukifika katika muda wetu pale pale tunapita, tunakuwa na ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Na hii ni dalili yenye kuonyesha kwamba masala ya funga ya Ramadhani, iko possibility kubwa ya watu wote kufunga kwa pamoja, kufunga pamoja. Kama ambavyo unaona wewe mwaka mpya wa duniani ukiingia mathalan, hakuna wale wako kesho wale wako jana, yani wale mwaka mpya wao kesho. Zile nchi ambazo zinafika mwanzo usiku, ikifika saa 6 usiku wanasema tushaanza mwaka mpya, na sisi tuko nyuma yao, wao waenda mbele, sisi twaje usiku, na sisi tutapita pale pale, siku ni ile ile, yule kapita mwanzo, huyu kapita mwisho. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadri ni ule ule, huyu anapita mwanzo, huyu anapita mwisho, ni usiku mmoja tu. Haiwezekani kwa Lailatul Qadri yetu sisi ni ile jana, Lailatul Qadri yao ni kesho, haiwezekani. Kwa hivyo ni usiku mmoja tu itakuwa Lailatul Qadri. Kwa hiyo kila mmoja itamfikia ule usiku bila shaka. Lakini sasa nini kinachozingatiwa? Kinachozingatiwa ni ufanyaji wa amali njema katika usiku wa Lailatul Qadr. Hiki ndio kinachozingatiwa. Ndio maana ikaja aya Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ndio maana Mtume akawa anaacha kitanda anakwenda kulala msikitini. Ahya lailahu, usiku anauhuisha. Siku 10 hizi za mwisho hizi Mtume anabadilika tofauti na Ramadhani nyingine anavyoanza. Shadda mizarahu, kwanza anafunga kibwebwe, anajitenga na wanawake, anapania katika ibada. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake sehemu kubwa. Akimaliza kusoma Qur'ani anaswali, akimaliza kuswali anafanya hichi, yani anafanya maibada tu. Ikipita Lailatul Qadri yeye yumo katika maibada tu. Wa aiqadha ahlahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamsha watu wake, hakuna kulala, wake zangu, nani zangu, amkeni, amkeni. Kwa hivyo ukitizama hii bidii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonyesha wazi kwamba kinachozingatiwa katika Lailatul Qadri ni watu kukutikana katika usiku ule wamejibidisha katika amali mbalimbali. Kwa mfano kama hivi tumekaa hapa tunasoma, tukimaliza kusoma watu wakapitia Qur'ani, halafu baadaye usiku tutakwenda kuswali, halafu kabla ya alfajiri pale tukae kitako tufanye istighfar. Umeona hizi? Hivi ndivyo inavyotakiwa hivi. Usiku unakuwa uko hai. Umeweza kusoma darsa, alhamdulillah, kama unaenda kulala kidogo, unaamka unasoma Qur'ani, unaamka unaswali sala tahajjud msikitini, ukimaliza kuswali unakula dako kidogo, umemaliza kula dako unaketi unaleta istighfar mpaka azana alfajiri inaaziniwa. Ule usiku unakuwa umejaa ibada. Sasa hizi ibada hizi utaandikiwa umesoma kwa muda wa miaka 83 mbele, umekaa kwenye kikao cha elimu, au umefanya Qur'an, au umeswali, au umefanya adhkar. Kwa hiki ndicho kinachozingatiwa. Kwa maana asiyekuwa hivyo nje ya ibada ataambiwa wewe umekosa fadhila za Lailatul Qadr. Yani Lailatul Qadr imepita, wewe hujafanya lolote. Kwa hiyo umejitia hasara mwenyewe.